Asalamu alaikum. Nafurahi sana, nashukuru nyie mmekuja hapa kumwangalia mwanangu na mimi naitwa Sherbano Abbas Sania na huyo anaitwa Shenaz, ni msichana wangu. Nilikuwa na watoto wote watano, wawili wamekufa na malaria, moja na ile ugonjwa wa manjano, na watatu wote walikuwa kama huyu, wasichana walikuwa kama huyu hivi hivi, hawasemi, hawatembei, wanaita microcephalus. Na mwingine mkubwa wao alikuwa anaitwa hydrocephalus, alikuwa na kichwa kikubwa. Muda wote huo nilikuwa na waangalia mie mwenyewe kwa kila kitu, kwa sababu nilikuwa bado mtoto, bado nilikuwa kijana na nilikuwa nafanya kazi. Lakini sasa niko naye huyu binti yangu ambaye nampenda sana, na 47 years, miaka 47, lakini hali yake ndo mnaiona. Na sasa mie naye nishakuwa mzee, nimekuwa na miaka 40, 77, 71. Sasa nimezaliwa 1953. Sasa siwezi kazi mimi. Basi naomba, sijawahi kuomba msaada, lakini sasa inanibidi. Mnachofikiria nyie chochote, mimi nakuacheni nyinyi mnisaidie. Jinsi nilivyokuwa, muoneni kama huyu ni kama mtoto wenu au mdogo wenu au mama yenu, maana anaweza akazana akajukuu. Basi ni hilo tu naomba, kwa sababu mimi nishazeeka sasa kuhangaika huku. Sisemi kama siangaliwi wala sitizami, lakini binadamu anakuwa na mahitaji mengi, na mie sasa siwezi kupiga mbio huku huku huku, kuombaomba huku sipendi. Na madeni nimenunua madeira nini, inabidi niwalipe wale wananikera kila siku, nahangaika huku na kuopa huku nalipa huku na huku. Nimechoka sasa, nimechoka kweli mie. Naomba msaada wenu ila nimalize hiyo madeni. Na nyie mnamuona hivi alivyo na miguu yake kama zivo hivi. Nashukuru nimemwona huyu Abdalla Mahasin TV, namshukuru sana, amekuja ameniwekea heshima. Labda maishani kwangu nitakuwa nimefanya kitu kizuri, Mwenyezi Mungu amenijalia, nimeonana na hawa na wamekuja, na nitafanikiwa inshallah. Mwenyezi Mungu ambariki kila mtu ataona hii, Mungu amtie huruma na anifikirie. Sisemi mimi nataka hii au hii, chochote tu, kwa sababu na mimi nishakuwa mzee, na mie Mungu anaweza akanichukua, lakini mazal kwenye Mahasin TV huyu yupo, watu watamuona na wataendelea kumsaidia. Huyu ndo alivyo kama hivyo kilema, hasemi, hatembei, miguu ndo hivi, namnunulia dawa na mpaka paka, lakini hasa exactly ndio kama hivyo alivyo huyu mtu mzima, lakini anachezea vichezeo na namhudumia kiasi changu.
Ndio.
Naomba chochote tu mtu atanifikiria chochote. Maanake mwezi wa Ramadhani nashukuru nasaidiwa, ndugu zangu nikiwaendea nikiwaomba wananipa, lakini saa nyingine na wao wanakuwa tight, siwezi kumwambia kumlazimisha mtu, ndio hivyo. Na miguu yake ndio hivyo, mtaangalia. Simu yangu ni 0652 38 76 46.
Pole.
Na mie mwenyewe na ugonjwa wa moyo na high pressure.
Wakituma hiyo Tigo, Voda au laini gani?
Tigo.
Na wakituma jina linakuja jina gani?
Sherbano.
Shaban.
Sherbano Abasi.
Shaban Abbas.
Na mie hivyo hivyo mguu wangu huu nilipigwa risasi zamani, kwa hivyo imekaa bado sijapata nini ya kutoa, shakuwa miaka mingi na inaniuma sasa, siwezi natembea, lakini ndio hivyo. Nilikuwa na mume wangu walitaka kuiba pikipiki, nikakalia katikati, wakanipiga mimi. Na bora walivyonipiga mie kuliko mume wangu, wangesema labda mtu alikuwa ananipenda mimi. Lakini nashukuru lilikuwa mbili, moja tumboni, moja mguuni. Lakini nipo tu. Hata hivyo mtu akitokea kama anaweza akanisaidia kutolewa hii risasi nitashukuru. Lakini natembea, sio kama sitembei. Alhamdulillah. Hii kwa sababu sisi tulikuwa ni first cousins, mama zetu ndugu na baba zetu ndugu.
Sadia, ngoja.
Sasa watoto Baadhi yao ndo wamekuwa kama hapa.
Kwa hivi sasa.
Ni tatizo kwa sababu tumeoana kifamily, blood group yetu naye moja A positive na ya hawa A positive, walikuwa wazima yao ilikuwa O positive, lakini naye wamefariki. Na mume wangu na mimi, mama zetu ndugu na baba zetu ndugu. Ndo nitawaomba watu tafadhalini, ingawa Muslim religion yetu inasema haina neno, wengine wanabahatika wanakuwa wazima watoto wao, lakini wengine ndio inakuwa kama hivi, inawaathiri watoto. Bora uolewe mbali na blood, before getting married, bora mcheki blood group isiwe moja. Ni kudra ya Mwenyezi Mungu, ni rehma yake ye mwenyewe ye amenibariki hii. Hawa watoto walikuwa wazaliwe waje duniani, lakini Mungu kanichagua mimi as a good mother.
Kwa sababu ya blood group.
Kibinadamu nawafahamisha, ndio hivyo men. Lakini mimi naona nimebahatika sana kupata watoto wazuri kama hawa. Walikuwa wazaliwe waje duniani, lakini Mungu kanichagua mimi. Alhamdulillah.
Lini uligundua?
Dokta wamesema.
Dokta amesemaje?
Wamesema ni hii kwa sababu umeolewa nini, genes zinakuwa moja ndio imesababisha hii. Ndio maana wamekuwa microcephaly, kichwa chao kinakuwa kidogo na growth yao inakuwa polepole. Wakiwa na miaka 5 wanaonesha mwaka moja. Na mtoto wangu mwingine niliyomzika nimemfikisha miaka 27, alikuwa na tumor hapa na alikuwa hunchback, ile miguu iliyokuwa inagandana na hapa kutoka. Lakini nimemlea, amefariki. Kabla hiyo alikuwa na mtoto wangu wa kiume, alikuwa na kichwa kikubwa, hydrocephalus, na yeye amefariki. Na Mungu kanipa mtoto mwingine mzima, lakini alikuwa kama huyu, kapata homa, malaria, sijui atakuwa na ugonjwa gani, Mungu anajua. Amefariki na miaka 24. Na watoto wa kiume ambaye walikuwa wananiangalia vizuri, Mungu kawachukua.
Wakiwa na umri gani wachukuliwa?
Mtoto alikuwa na miaka kama 28 hivi, alikuwa anaitwa Malik. Na mwingine alikuwa miaka 15, amepata ile malaria. Na huyo mkubwa Malik amepata jaundice. Waislamu wengi wanafanya hivyo, lakini wengine wanafanikiwa, wengine inakuwa hivyo, wengine blood group yao inakuwa mbali mbali, hatuwezi kusema kama mtoto wa shangazi bora, lakini hizi ni family, imekuwa first cousins ni mbaya. Yeah. Nitapenda kuambia watoto wangu new generation wawe mbali na kitu hicho, wasioe ufanye harusi na first cousin, wasifanye, ndio hivyo.
Okay, sure.
Lakini sio wote, Mungu ana rehema yake.
Sio